Shenyeke memo, eti mimi nakula chakula kingi. Hivi ni nani anakula sana humu ndani? Tena wewe ni unafikia. Wewe hauragi unafikia na unapakia kabisa baba Mwita. Tena usitake kuongea vitu ambavyo nikakuropokea hapa nikakwambia kuona sina adabu. Chefyenge.
Chenyeke mamo, eti nakula sana. Sasa mimi si ni mwanaume, sinakula nachokitafuta. Haya, wewe unakula, si unakula vya kwangu, unakula nachokitafuta. Tena unajiriki kusema eti nakula sana. Mimi si ndo mwenyewe, si ndo nahemea. Sasa ulitaka nireje sasa? Nijibanie kisa wewe. Yaani nijikondeshe wewe unenepe. Chenyeke mamo.
Eti nakula nacho kiemea. Tena usitake kunivuruga baba Mwita kwa nipa kimuemue. Una siku kama tatu, siku nyingine hata wiki. Huna nacho kiacha mwanaume wewe. Unakuja hapo unataka kula na ile kipara lako na sharubu zako, unadai unataka chakula. Ushakujiuliza chakula kinatoka wapi? Alafu nakuja hapo unanivimbisha na univimbia kipara mimi baba Mwita.
Hata kama nikija nikiuliza chakula, kwani si ni kwangu? Wewe si nikutoa huko mara vijijini huko nimekuleta hapa hujui lolote. Unafika hapo unanivimbia, unaniletea kibesi na kimwili chako hicho mama Mwita, utafikiri kuni. Hata kama nikitaka chakula, hii mimi ni baba mwenye nyumba. Si unanielewa mama Mwita?
Tete mienge fye. Sasa kama ulinitoa kule kijijini kwetu ukanileta huku, sikielele chako, nilikutuma unilete. Kwani sikulikuwa na wengine wengi? Kwani uling'ang'ania mimi ukanileta huku? Tena ujiangalie baba Mwita na kipara lako na kustiri tu.
Yaani mama Mwita unaongea sana mpaka bando langu linakuisha mura. Yaani nimejiunga bando la wiki angalau nipate kidogo burudani kwenye simu yangu. Lakini wewe sasa na kelele zako mpaka unaniharibia, mpaka simu inakuogopa mama Mwita. Mbona unakuwa na kimulimuli hivyo mama Mwita na kisirani? Sura unaikunja mama Mwita, utafikiri turubali hilo choka la wakulima mama Mwita.
Yaani hela kulipia umeme umeshindwa. Yaani hela kununua hata chakula hata tumboga tukara nayo hauna. Lakini hela kuweka kwenye kikopo chako hicho ndo unayo. Yaani akili yako yote imeishia kwenye hicho kikopo chako, si ndio?
Tata mura mirembe. Mama Mwita, kaivi kati ya wewe na hii simu nani kopo? Yaani hii simu ni bora hata kuliko wewe mama Mwita. Yaani wewe kila ukija hapa kelele unakunja sura kama mbogo na ulivyokondeana. Chembamba lakini kina sauti na kelele mama Mwita. Hemu niache.
Aha, kwa hichi kisimu chako ndo kinakuletea kiburi eh? Sasa ngoja. Aha, hatuwezi kukaa njaa.
Toka mama Mwita. Hebu leta mama Mwita.
Yaani Jose, kuna muda mpaka mimi wanapata wasiwasi. Yaani mpaka hela ya kusuka Jose unipagi. Yaani Jose wewe kudunduliza dunduliza tu ujanja ujanja. Nikikuomba hela hata ya kununua hata vinguo Jose, hata viwaro hutaki kunipa hela ya viwaro. Yaani mjanja mjanja. Yaani mpaka naona Jose wewe. Jose wewe unataka kunirubuni Jose.
Sasa kwa nini Kalunde upate wasiwasi wakati mimi sinaona sina na muda mrefu na wewe? Sasa kuna muda mwingine maisha yanakuwa magumu. Huwezi tu ukasema tu hela ya kusuka tu nikakupa, afu hela yenyewe ya kusuka unasema sijui 30,000. 30,000 hiyo sisi bei kabisa, kodi ya chumba kabisa hiyo nikupe uka nani?
Unaona sasa Jose? Yaani shida yako Jose wewe ubahili. Yaani mwanaume mbahili mbahili mbahili. Yaani Jose. Nagalolo. Yaani Jose hapana Jose.
Yaani unajua Kalunde, yani shida ni kwamba hali ngumu na uchumi wenyewe ndio huo, uchumi wangu wenyewe unapiga misamba tu. Sasa wewe kweli nikupe 30,000 kodi ya chumba yote ishe kichwani tu, alafu mtu mwenyewe msukuma.
Kwa hiyo una maana gani kusema hivyo Jose? Kwa hiyo Msukuma sipendeze. Mimi nawaangalia tu wenzangu wanasuka manywele marefu mazuri, alafu mimi niwe nie tu kisa Msukuma. Jose na mimi nataka kupendeza.
Sasa kwani Kalunde, kwani ni lazima kusuka uishi maisha wengine Kalunde? We mbona ni sukuma girl, sukuma beauty, black beauty, black nani mzuri, ndio maana mimi nika. Sasa kwani Kalunde jamani, uchumi Kalunde, kibidi hata unyoe basi.
Hii, Jose we jamani, Jose sijui ni mwanaume wa wapi. Hasa mimi nikanyoa Jose na hichi kichwa chenyewe kama kinumbu hii Jose. Huo ubahili wa wapi Jose? Mwacha mambo yako nihudumie bana. Yaani mpaka na wasiwasi kama tu inakushinda wewe tumia kushuka. Hivi kweli utaweza hela, utaweza kweli kunichumbia Jose wewe ya mahali? Utatoa kweli Jose wewe?
Yaani Kalunde unavyonihelemea, yani utafikiri we ni yatima. Wewe si una wazazi kabisa, una babako.
Nataka kunipa majukumu ya babako mimi wakati mimi ni nani mchumba wako. Sasa je nikikuoa wewe su utataka paka nani wewe ni nikuwe na hela paka kuna nini?
Hii Jose, hebu uone aibu basi Jose. He, mzazi ni mzazi na mchumba ni mchumba. Kwa mimi siwezi kuhangaika, lakini wewe upo. Ukipenda ua, penda na boga lake. Ndio boga lake upende na ua, si upende na ua na majani na boga. Hivyo hivyo, lakini Jose umenielewa.
Yaani mimi nikajua mabinti wa Kisukuma hamna mambo mengi. Sasa sijui upende sijui maua na boga lake mtu mwenyewe wewe alafu Msukuma sasa wewe ni Msukuma alafu je ungekuwa dawa wapi huko unakuwa na ujikumbuke kabisa wewe ni Msukuma sawa?
Ehe, sawa mimi ni Msukuma kwa hiyo. Sasa unajua unanichekesha. Sasa wewe ulinioa ili nije kuwa mlinzi au nani sasa? Eh? Yaani kuna maana gani tulivyofunga ndoa akasema mimi nawe ni kitu kimoja? Eh? Kwa nini useme unakula vya kwako? Kwa mimi?
Ah, hiyo ni juu yako wewe na ujiongeze sasa na ndio utambue kabisa kwamba mimi sitaki mazoea kwenye uchumi wangu, sawa? Yaani sitaki kuingilia kwenye uchumi wangu. Tufanye mambo mengine lakini fyekele fyekele sijui nini sitaki, sawa?
Yaani hivi ubaili umezaliwa nao, umelisi. Mbona nashindwa kukuelewa wewe? Eh? Yaani naona kama vile hujitambui fulani hivi, au unajua kuoa tu ni kama hivi kununua maandazi na kuweka ndani, si ndio? Ama kununua nini?
Kwani ubaili ni nini sasa eh? Ubaili si ni hali ya kulinda uchumi wako, kuzuia matumizi ya pesa ya kuto kutumia akili kama wewe unavyotaka kuto kutumia akili kunifanya ni utumie uchumi wangu vibaya.
Aha, kwa hiyo kununua usafiri kwa ajili ya familia, kununua matunda kwa ajili ya rafiki yako mgonjwa, kununulia mimi mke wako nguo nzuri, nikapendeza. Kwa hiyo ina maana ni matumizi mabaya ya hela kutokutumia akili, si ndio?
Ah, haya. Sijanunua usafiri, sijanunua matunda, sijakununulia sijui nguo mpya. Haya, tumebadilika, tumekuwa wazahabu au tumekuwa wazungu. Si ni bado wale wale?
Bora nirudi kwetu kwa kweli. Wewe mwanaume sikuwezi, hapana, sikuwezi, nimekushindwa eh.
Ah, sasa kwani kuna mtu kakushika miguu, kakushikilia hilo komo kakuzuia usiondoke, kakuvuta sijui nini shingo hiyo ilivyo ndefu, au kuna mtu labda anakuzuia na kupuliza na upepo urudi mara kamwili kwako, kuna mtu anayekuzuia?
Haya, na labda kuna mtu anakuzuia kununulia minguo nzuri, kunipa hela nikasuka misuko, maana msuko mmoja mwaka mzima, labda kununua hata kiusafiri, hata kinini, hata kipikipiki, hata vile sijui vya milioni 1, vile vya vidogo vidogo, Yaani kuna mtu anakuzuia labda au ni nini shida?
Aha, hapo jibu ni moja tu. Kinachonizuia ni ulinzi wa uchumi wangu wa maisha. Aya, na wewe je?
Bana, sijui mimi, tajua mwenyewe.
Sio ujui. Hakuna anayekuzuia. Utaondoka utaenda wapi? Na ulivyokondeana hivyo, na ulivyo hivyo, na sura yako yenyewe hii kijana lakini unaikunja mpaka unakaribia kuzeeka. Utaenda wapi? Ni nani mwenye hela aache kutafuta watu wa maana, watu waliobarikiwa akufate wewe mtu mwenyewe nanili umeme sijui umekata sijui ndio pasi ukupigwa, sijui umepigwa.
Nini? Kwa mimi nimepigwa pasi, si ndio? Eh? Kwa ina maana wakati unakuja kunioa kunichumbia hukuona hicho kitu, si ndio? Kwa nini usingeenda kutafuta hao sijui wenye mizigo yao wenye nini ambao hajapigwa pasi? Eh? Mimi nilikuhurumia wewe, nilikuonea huruma ulivyo na hali yako mbaya kapuku, nawe ningekubali wewe kuwa na wewe.
Aha, sasa kama ni hivyo ulinionea huruma nikapuku, si ndio mimi? Haya, hebu ondoka uone sasa ninapoleta chuma kipya ndani. Hutoamini nafasi yako hiyo.